Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani. Unaweza ukaendelea tu kufuatana nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @AzamTVTZ pamoja na @UTVTZ. Moja kati ya mijadala ambayo imekuwa mikubwa katika wiki hii, unaweza ukasema mfululizo, ni pamoja na vitendo vya ukatili na mauaji ambavyo vimeshuhudiwa katika mikoa ama maeneo tofauti hapa nchini. Na hapa tunazungumzia umuhimu wa afya ya akili kwa jamii na namna pia inavyoweza kupunguza matukio haya ya ukatili pamoja na matendo ya kiuaji, kwa sababu vitendo hivi vimekuwa pia vikihusianishwa na afya ya akili kwa namna moja ama nyingine. Ikiwa pia Shirika la Afya Duniani WHO liliwahi kutoa takwimu na kusema kuwa nusu ya magonjwa yote ya akili duniani yanaanza katika umri wa miaka 14 na mengi pia hayabainiki wala kutibiwa, swala ambalo linaweka pia mustakabali wa vijana wengi njia panda na kusababisha pia watu tunaonana kuwa tuko njema, lakini afya zetu za akili haziko vizuri sana. Na tuko hapa na wataalam kujadili kwa kina, tukiwa naye Geoffrey Mwamunyanya ambaye ni mtaalam wa saikolojia. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, pamoja naye tunaye Filimina Scarion ambaye ni daktari huyu wa afya ya akili na mkurugenzi pia wa Mental Health Tanzania. Karibu sana. Naam, karibuni kwa pamoja.
Asante.
Naam, kabla ya kujadili pia kwa kina, tutakukumbusha baadhi ya matukio ambayo yalishuhudiwa, mengine yakisimuliwa. Tuliona kule Manyara mtoto ambaye ni kichanga ambaye alikuwa ni miezi 6 akifanyiwa vitendo vya ukatili na mama yake akizungumza. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam kulikuwa pia na mtoto ama taarifa za mtoto ambaye alidaiwa na kunyongwa na msaidizi wa kazi. Mama yake pia akazungumza kile ambacho kilijiri. Lakini kwa upande wa Mwanza tulishuhudia taarifa ikisema kuwa mume alidaiwa kumpiga risasi mkewe na baadaye kudaiwa pia kujiua. Na hayo yote tutakukumbusha na kukwambia hapa kile ambacho kimejiri pale ambapo haya yatakuwa tayari. Lakini kwanza pengine tuanze na uhusiano wa matendo haya na vile ambavyo vinatokea katika jamii na uhusiano wa afya ya akili. Mwamunyanya.
Vizuri, na nafikiri ni jambo ambalo liko kwenye utaratibu wa kuishi kimaisha, kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaanza kufanya tendo kama hana mental retardation bila kuwa amepitisha kwenye fikra. Kwa hiyo fikra ndiyo chumba cha maamuzi cha binadamu wote kupeleka au kurejesha kwenye kutenda. Mtu yote anaye process jambo baadaye anakuja kuliweka kwenye matendo, maana yake kinachoonekana kwenye yale matendo anayofanya kimekuwa processed kwenye sehemu yake ya ufahamu. Kwa hiyo kwanza ukiona vitendo hivi vinatokea, maana yake ni kwamba tumekuwa tuna changamoto ya namna ya kufikiria positive zaidi kwenye jamii yetu kuliko ambavyo tungeweza kuwa productive, wazalishaji wa jamii iliyo bora kimatendo. Na ukishaona hivyo, maana yake lugha nyepesi ni kwamba tumeanza kupata changamoto au tumekuwa na changamoto kwenye eneo la kulea. Tunasema watoto kwenye saikolojia ni wanapitia hatua inaitwa acquisition, hatua ambayo mwanadamu anapokea vitu bila kutarajia au bila kudhamiria, yeye mwenyewe automatically kupitia milango yake ya fahamu. Na hivi vitu vinakwenda kwenye subconscious ambapo ilikuwa kama vile store ya kuhifadhi hivi vitu. Kwa hiyo kama huyu mtu hajapata chakula sahihi cha ufahamu, maana yake tunatengeneza mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu au yenye shida mbele ya safari kwenye jamii yake. Kabla ya kuitwa majina yoyote tunayoitwa, kuitwa daktari, kuitwa sijui msaikolojia, kuitwa mwandishi wa habari, kuitwa askari, kuitwa nani, sisi wote ni binadamu. Tuna level moja ambayo tunaanza nayo kifikra, kwa maana ya kuanza kujifunza. Ndio maana baada ile hatua ya acquisition ambayo nilisema iko kwenye mwaka 0 mpaka miaka 14 kuisha, hatua inayofuata huwa ni ya kujifunza wewe mwenyewe kwa hiari yako. Kwa watu wanaofanya kwa mfano masomo ya sayansi ya lugha wanaweza wakaelewa. Lugha yako ile ya kwanza unayozungumza wewe, hakuna mtu aliwahi kukufundisha kuweka darasani, sio? Ni kwa sababu ya mazingira yanayokuzunguka ukajikuta unaongea lugha hiyo. Lakini ukitolewa sasa hivi ukapelekwa nchi nyingine ukaambiwa bwana unatakiwa kwenda China labda, kitu cha namna ya kuongea Kichina itategemeana na wewe utakavyoamua kwamba nataka kujifunza Chinese. Kwa hiyo Kama hautotaka unaweza kukaa China hata miaka 20 na bado ukaja na neno moja moja na haujui lugha ya kule. Lakini ukimchukua mtoto wako sasa hizi wa umri mdogo kati ya mwaka 0 mpaka 14 ukampeleka, akirudi Tanzania hawezi kujua Kiswahili, atakuwa anajua lugha ambayo alikuwa kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo katika ulishaji wa chakula cha fikra, hapa ndiko ambapo tumepoteza jamii yetu sasa kwa sehemu kubwa sana. Na kinachoonekana moja kwa moja, tumetengeneza zaidi imagination kuliko reality kwenye kuishi kwetu. Ndio maana unaona changamoto hizi zinatokea. Yaani badala ya kutengeneza watu walio bora, tumekuwa na watu wazuri kimuonekano wenye ubora mdogo kwenye kutenda au kwenye kufikiria. Kwa hiyo watu wengi sana jamii yetu, kwa matukio ambayo tunayaona yanatokea, ni kwa sababu kumekuwa kunatokea migogoro. Migogoro inasababishwa na nini? Migogoro ni kwa sababu watu wamekuwa wanaishi sana kwenye dhana dhanifu, yani fikra za imagination kuliko uhalisia. Leo Hilda ataingia na John kwenye mahusiano mathalan, lakini anapoingia kwenye mahusiano anaenda akiwa na expectations, matarajio kwamba Hilda huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Anapoenda na kuanza kuishi naye anagundua sivyo ambavyo alivyo. Sasa anauona uhalisia. Kwa hiyo watu wengi hawakujifunza kuwachukulia watu jinsi walivyo, wamejifunza wanapoingia kwenye mahusiano kwa kwanza na matarajio, wakiwa wameruka zile hatua. Tunasema kwanza kabla hujaingia kwenye mahusiano au kuanzisha mahusiano na mtu yote, hii sio mahusiano ya kuishi pamoja kwa maana mke na mume peke yake, hata mahusiano na jamii yako.
Ndio, ndio.
Kwanza lazima ujue.
Ndio.
Ukijua ukubali, ukikubali ndio upende kuwepo kwenye hayo mazingira. Sasa challenge kubwa imekuwa ni kwamba watu wanaanza kupenda kuwa kwenye hayo mazingira au kuwa na huyo mtu, alafu ndo wanaanza kujifunza polepole wakiwa kwenye process.
Baadaye.
Naam.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo. Na kama ambavyo nilikujuza matukio haya tumeyashuhudia pia katika taarifa zetu mbalimbali, lakini tukukumbushe moja pia ama baadhi ya hayo matukio ambayo yamekuwa yakijiri.
Hapa ni nyumbani kwa Dr. Eric Kimara Temboni, Dar es Salaam, ambaye ni baba mzazi wa marehemu ambaye anadaiwa kuuawa na msichana wa kazi ambaye alifika hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Na tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wazazi ili kujua taarifa walipata majira gani na pia ilikuwaje mpaka mtoto akafikwa na umauti. Akizungumza na waandishi wa habari, mama mzazi wa Erickson, Dr. Digna Riwa, amesema akiwa kazini alipigiwa simu na msaidizi huyo wa kazi ambaye alimpa taarifa ya mtoto Eric kuwa anapumua kwa shida na hajaelewa sababu ni nini. Kufuatia taarifa hiyo, mama wa Erickson, Dr. Digna, amesema alimpa msichana huyo maelekezo ya namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtoto huyo. Dr. Digna amesema baada ya kufika nyumbani alimkuta mwanaye amelala na baada ya kumwangalia akagundua mtoto tayari alikuwa amefariki dunia huku shingo ikiwa na alama za vidole.
Nikampigia kwanza mwalimu wake ili nijue kwamba labda shule aliumwa. Mwalimu wake akaniambia hapana, amefanya mtihani vizuri, ameaga vizuri, hana shida. Nikampigia dereva wake anawaleta nyumbani kutoka shule, akaniambia hapana, ameshuka vizuri, ameongea na wenzake, amegonga, amefunguliwa mlango kaingia ndani. Huku tunakaribia kufika, nikampigia tena dada, ameamka, umemtingisha? Akaniambia haamki. Sasa tukajitahidi tukaingia ndani. Uzuri nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo tuliingia ndani tukakuta mtoto mdomo uko wazi, amelala ubavu, nusu ubavu, macho yamevimba, uso kama umejaa, mdomo mweusi. Lakini kuanzia shingoni kushuka chini ambako alisema miguu ya baridi, tulikuwa tunamuona ana joto, yani ana joto. Kwa hiyo kajitahidi kumtingisha, na hapa tumkimbize hospitali labda pata huduma ya kwanza labda. Akijaribu kutikisa moyo pale, sikiliza kwenye mikono damu. Tukabeba tukakimbia naye mpaka hospitali ya Mloganzila. Chukua fika pale ka vipimo ikasoma hayupo tena. Kwa hiyo baada hapo tuliripoti pote, tulirudi tukaenda polisi hapo Temboni, tukaja nao tukamchukua dada. Kwa hiyo shughuli zote ziko kwenye uchunguzi.
Mama huyo mzazi pia.
Naam, na hayo ndio ambayo yalijiri, moja tu kati ya matukio ambayo tumeshuhudia ripoti zake. Daktari, matukio haya tumeyaona, Lakini vyanzo pia vikiwa ni tofauti, vingine vikihusianishwa na masuala ya mapenzi, lakini kwa hili lilikuwa ni tofauti na limekuwa likijadiliwa. Nini sababu pia ya matukio kama haya?
Okay. Matukio kama haya mara nyingi yote tunayahusianisha na upande wa afya ya akili, kwa sababu mtu anapoenda kufanya kitu kama hiki, ina maana ndani yake kuna hisia. Kwa hiyo na hisia ni nini? Hisia ni afya ya akili, na sababu nyingi ambazo zinafanya watu kuweza kutoka kwenye upande ambao ni chanya kwenda kwenye upande ambao ni hasi wa afya ya akili ni nyingi sana, lakini sisi tunaziweka kwenye magrupu makubwa matatu. Tunaziweka kwenye upande wa kibiolojia, upande wa kisaikolojia na upande wa kijamii au tunasema wa kimazingira. Kwa hiyo hatuwezi kusema direct kwamba huyu mtu ni mgonjwa wa akili kama hatujaenda kwenye vyanzo kuangalia, je, ni kitu gani hasa kimempelekea. Kama chanzo kilikuwa ni ya kibiolojia, je, alikuwa ni mgonjwa? Na vyanzo vya kibiolojia mara nyingi ni wale ambao wanarithi. Kuna kuta mtu ana ugonjwa wa akili amerithi kutoka kwa mzazi wake, lakini hatujui au hatuelewi kwa sababu magonjwa ya akili au matatizo ya akili yamewekwa pembeni sana. Wote tunakimbilia kwenye upande wa afya ya mwili kwa sababu ukiwa na shida ya afya ya akili haikui immediately, unaona? Kwa hiyo wengi tunakimbilia kwenye, tunaweka nguvu zetu kwenye afya ya mwili. Ukiwa na malaria utakimbia haraka, utaenda hospitali, lakini ukiwa na shida ambayo inahusiana na ubongo, wewe mwenyewe haukimbii kwamba hauoni kama hili ni tatizo na jamii haijaona kama hili ni tatizo. Kwa hiyo tuna matatizo ya kibiolojia ambayo watu wanarithi magonjwa haya, lakini pia tuna sababu za kimazingira ambazo sasa ndio nyingi zaidi, au tunasema social causes. Mtu anakuwa na stress zilizopitiliza kutokana na mazingira ambayo anaishi, kutokana na kipato, kutokana na relationships, kutokana na malezi pia, malezi ambayo tumekulia ambayo tumekuzwa tangu tukiwa wadogo, tumelelewa vipi. Kwa hiyo ile tunafika muda fulani hatujitambui, hatuwezi kufanya vitu ambavyo ni sahihi, then tunajikuta tumeingia kwenye matatizo ya afya ya akili. Lakini hapo hapo naweza nikaweka na mambo ya belief na cultural bonds ambazo zinatukuza sisi imani, lakini pia hisia zenyewe kwenye upande wa kisaikolojia, watu hatuwezi kucontrol hisia zetu.
Imani hizi.
Yes, na mambo ya self esteem, sisi tumefundishwa vipi kuweza kujicontrol na kufanya vitu sisi kama wenyewe. Yeah.
Naam, yako mengi ambayo tunayaona katika matukio haya ambayo yamekuwa yakitokea, Mwamnyanyi pamoja na dokta hapa, na wengine wamekuwa wakitekeleza matukio haya kwa namna tofauti tofauti, wengine wakifanya hivyo na kuacha ujumbe. Kabla ya kuzungumza zaidi, tuangalie moja ya matukio ambayo yametokea ya mtu ambaye alijiua, lakini kabla ya hapo kuna ujumbe aliuacha.
Marehemu alikuwa na kesi TAKUKURU ambayo ilikuwa inaendelea na uchunguzi. Katika ujumbe wake aliyouacha, marehemu aliacha ujumbe ulioeleza kama ifuatayo: nimeamua kujiua kwa sababu nimekuwa nikitoa hela mara kwa mara kwa ajili ya kupunguza makali ya kesi ambayo naendelea na uchunguzi nayo. Akamtaja mtu mmoja kwa jina la Budodi ambaye anaonekana ndiye aliyekuwa anamwahidi kwamba akipewa fedha hiyo atakwenda kuongea na hao watu wa TAKUKURU mkoa kwa maana ya kupunguza makali ya kesi.
Naam, moja ya tukio ambalo lilitokea. Na katika matukio kama haya ambayo yamekuwa yakifanyika, watu wanatekeleza matukio kama haya kwa namna tofauti tofauti na kwa sababu tofauti tofauti ambazo wao wenyewe wamekuwa wakiziweka wazi ama watu wao wa karibu wamekuwa wakiziweka wazi. Ukijaribu kuiangalia haya kwa mfululizo wa matukio haya ambayo yametokea hivi karibuni, unagundua kwamba kuna changamoto gani hasa hivi sasa, Mwamnyanyi?
Changamoto iko kwenye kitu ambacho amekizungumza hapa daktari, ile self esteem, kwa maana ya watu kuwa na identity zao. Yaani jamii imepoteza mtu mmoja mmoja katika jamii amepoteza ule utambulisho wake. Utambulisho ndio kitu pekee ambacho kinakufanya wewe uwe na furaha kwa maana ya kwamba kujitambua.
Ukijitambua manake utaweza kujibu yale maswali ya kwa nini, wapi na nani, kwa sababu gani. Kwa hiyo nafsi huwa imeingia mgogoro kwa sehemu kubwa pamoja na ufahamu. Tunasema nafsini ndiko inakotunzwa furaha na uchungu. Na kwenye fikra kwa maana ya mind ndiko sehemu yenye maamuzi la kufanyika. Ubongo kazi yake ni kuinterpret, kutafsiri vile ambavyo vinakuja kama taarifa. Daktari anaweza kaelewa nikizungumza habari za sensory neurons, anaweza kuelewa impulses zinapokwenda kwenye ubongo zinatafsiriwa kutoka kwenye milango ya fahamu. Sasa kama kwa mfano umesikia scenario kama hiyo, huyu alikuwa anasema anaendesha labda ni kesi fulani, lakini inaonekana kama ilikuwa inampa ugumu. Kwa hiyo tafsiri yake ilikuwa ni kwamba anayaona mazingira yanamsumbua kwenye fikra, na fikra inateswa na uchungu ulio kwenye nafsi yake. Sasa ili kuto kuendelea kuteseka, afadhali nafsi inyamaze, fikra iache kazi. Na hapo ndipo ambapo mtu anaingia kwenye kujiua. Lakini picha halisi ni kwamba jamii kama inayoundwa na watu, maana yake watu wamepoteza ile identity yao.
Hasira pia na maamuzi ya haraka zinaonekana kama zinatajwa kuchukua nafasi na kusababisha mauaji kama haya kutokea. Na ni kwa namna gani hili pia linaweza pengine kudhibitiwa? Kwa sababu pia kwa wakati fulani tuliambiwa unaweza ukamwona mtu yuko sawa, kama hapa tunaonana tuko sawa, lakini kumbe kuna ule mgogoro wa ndani kwa ndani wa mtu anakuwa anaona shida.
Na mfano mzuri ni tukio ambalo lilitokea mfano Mwanza, ambalo limekuwa na mjadala mkubwa sana wiki hii.
Kuna vitu vinasababisha, kwa mfano umezungumza hasira, lakini kuna kitu kwa mfano kinaitwa wivu. Kuna kitu kinaitwa hofu. Vyote hivi huwa vinapelekea mtu anaamua kukatisha uhai wake. Hasira ni unasema ni kipimo cha mwisho cha juu kabisa cha kushindwa kujizuia pale ambapo unaona haki yako haipo. Kwa hiyo ule uchungu unapokuja unatengeneza reaction. Reaction hiyo ndio inakuwa sehemu yako ya hasira. Sasa tunawezaje kuzuia hiyo? Kwanza ni kwa mwanzoni kwa kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye nikamwambia ingewezekana kwa mfano kwenye mitaala yetu ya shuleni, kuanzia kwenye level angalau ya sekondari, watu wangeanza kufundisha masomo ya saikolojia. Walimu wanaenda kufundisha haya masomo mengine wanafundishwa habari za saikolojia. Watu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanafundishwa habari ya saikolojia. Kwa hiyo hata hao ambao wanakwenda kufundishwa pia wangeanza kupitishwa kwenye saikolojia. Tungefundisha kwenye mazingira hayo, na jamii kwa mfano sasa hivi inavyoendelea inahitaji sana hiyo elimu ya afya ya akili. Tungekuwa tumeokoa. Kuna tafiti iliwahi kufanyika, daktari ataweza kuprove hapa kwamba asilimia angalau 80 ya magonjwa mengi yanatokea sasa hivi yanatokana na stress. Pressure, sijui hiyo mental retardation ni stress. Mtu anakaa muda mrefu anashindwa kufanya maamuzi, kuna vitu vinafeli kwenye mwili wake, stress. Sasa hasira uliouliza kwenye swali lako la msingi na hayo mengine yataja kwa maana ya wivu na vitu vingine ni tukio ama hali ya kushindwa kujicontrol. Na kushindwa kujicontrol kunatokana na kutokuwa na hiyo self identity. Ukiwa na self identity maana yake utajitambua, utakuwa unajua sababu zipi, vitu vipi ni vya lazima, vitu vipi ni vya muhimu. Kwa hiyo ili kuzuia haya na kuyaacha, basi tunahitaji angalau kurudishana shuleni kijamii au kwenye mazingira ya mitaala ambayo tunaweza tukapitisha huko.
Hapa daktari, kuna mawili: mtu ajitambue pengine hali yake na kuomba msaada, au sasa wale ambao wanamzunguka waweze kuona kuna kitu hakiko sawa na huyu mwenzetu, pengine tumsaidie. Unawezaje ukatambua kama mtu pia pengine anahitaji usaidizi huo?
Okay. Magonjwa ya akili ni mengi. Kwa hiyo sisi ambacho tunajaribu, kama nilivyosema, natokea kwenye taasisi ya Mental Health Tanzania. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba uweze kujitambua, kitu cha kwanza. Lakini usipoweza kujitambua, basi mwenzako akikuona hawezi kufanya utambuzi huo. Kwa hiyo kumjua mtu kwamba huyu ni anaweza akawa na shida yoyote ya afya ya akili, inabidi wewe mwenyewe uwe umeconcentrate kwa huyo mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, ndio maana tunatoa elimu kuhusu magonjwa ya akili, kwa sababu magonjwa ya akili ni mengi sana. Kwa hiyo kuna ugonjwa unaitwa depression au sonona. Kwa hiyo na huu ni ugonjwa ambao ni common sana. Watu wengi, asilimia kubwa ya watu wanakuwa affected na sonona. Kwa hiyo kitu ambacho tunajaribu kufanya ni kwamba ukimwona mtu ana dalili ya ugonjwa fulani, kwa mfano kama sonona, mtu anashindwa kufanya mambo ambayo alikuwa anafanya, Mtu anakuwa anapenda kukaa ndani peke yake. Umemzoea mtu kama mkija hapa anaongelea kuhusu Simba na Yanga, lakini unfortunately unaona huyu mtu anaanza ku lose interest. Anaanza kusema maneno natamani kujiua. Kwa hiyo kila ugonjwa una dalili yake. Kwa hiyo ndio maana tunawekeza nguvu nyingi kubwa kwenye watu kuweza kuelewa kuhusu dalili za magonjwa ya akili. Kuna ugonjwa unaitwa anxiety, wasiwasi uliopitiliza. Utamwona mtu ni kitu kidogo lakini anaogopa. Kuna watu wanaogopa, hawezi kupanda lifti, hawezi kukaa gorofani, akiona tu mnyama mdogo anakimbia. Kwa hiyo magonjwa ni mengi na dalili zake ni tofauti tofauti. Kwa ambacho tunajitahidi kwamba watu
Hapo kwenye
Kwa hiyo hata wale wanaona mende wanakimbia na yeye inawezekana ina shida.
wapate elimu. Yes. Kwa hiyo of course, kwa hiyo mtu tunachojaribu kwamba tutafute elimu kuhusu afya ya akili kwa sababu kila ugonjwa wa akili una dalili zake nyingi nyingi.
Maana wengine mmezoeana kutaniana asubuhi, unashangaa unamsalimia siku hiyo good luck unamtania.
Hajibu. Yes.
Kwa mfano ugonjwa unazungumza wa kuogopa wadudu unaitwa zoophobia.
Ndio.
Kwa hiyo ni
Zoophobia.
Sio kwamba ni kitu cha kawaida jamani hicho.
zoophobia. Hapana.
Ikipitiliza, yani inapitiliza.
Sababu hofu kwa asili ni inatengenezwa kwenye mwili wa binadamu kwa ajili ya ulinzi.
Yes.
Ndio, ndio.
Inapopitiliza inakufanya ushindwe kufanya maamuzi. Kwa hiyo shida yake inaanzia hapo.
Ndio, ndio.
Hofu haipaswi kupitiliza.
Yes.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Tukiwa tunaendelea, kabla pengine ya kuangalia pia habari, matibabu sasa ya mtu ambaye anahitaji huu usaidizi yanafanyika vipi? Tunafahamu yanaweza akachukua muda, sio kitu ambacho kinaweza kikasema siku moja au siku mbili. Daktari, tuanze kwa.
Kwa kwenye upande wa matibabu tunaweka kwenye maeneo makuu mawili. Tuna matibabu yale ambao mgonjwa anahitaji dawa, lakini tuna matibabu yale ambao mgonjwa anahitaji tu maongezi na akapona, akawa sawa. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji tu maongezi, wao wanakutana na mwanasaikolojia. Anaweza akampangia session kwa vile ambavyo anamuona kwamba huyu atachukua session moja, atachukua session mbili au tatu mpaka tano, inategemea na tatizo la mgonjwa. Lakini matibabu mengine sasa ni matibabu ya upande wa dawa. Kwa hiyo huyu atakutana na psychiatrist tunasema. Kwa hiyo mbali na kwamba anaweza akawa anafanyiwa zote, kwamba anafanyiwa ile psychological therapy, lakini pia anafanyiwa na pharmacological therapy. Kwa hiyo atapewa dawa, lakini pia atakuwa anamuona mwanasaikolojia. Yes.
Naam, asante sana pia kwa ufafanuzi huo. Na tukukumbushe tunazungumzia namna ambavyo afya ya akili imekuwa ikihusianishwa na matendo ambayo yamekuwa yakifanyika ya ukatili na mengine pia kupelekea mauaji, na tuko hapa na wataalam kujadili swala hili kwa kina. Naam, shukran sana Goodluck. Kama ambavyo umesema, tunaendelea hapa na mjadala wetu, na kwa sababu pia ya muda tukiwa tunahitimisha, tunataka kufahamu nini sasa kifanyike, ama wanasema way forward, ili kupunguza matukio haya kama si kumaliza kabisa. Daktari Filimina, tuanze kwako, nini ambacho unashauri?
Ushauri wangu upo kwenye level mbili. Ya kwanza ni level ya individual au ya society, lakini ushauri mwingine ni kwa serikali. Kwa sisi wenyewe kama society au wewe kama individual, basi tujitahidi kuweza kuangalia kuhusu afya zetu za akili. Kwa hiyo kuweza kujaribu kutafuta ushauri, kuweza kutafuta washauri pale unaposikia kuna semina za afya ya akili, hudhuria vipindi, kuna vitabu vingi vimeandika kuhusu afya ya akili, basi tujitahidi kutafuta ile elimu sisi kama sisi ya kuweza kujielimisha kuhusu masuala ya afya ya akili. Lakini hapo hapo ninawarudia wazazi na walezi sasa. Ni muda wa kurudi na kuangalia malezi ya watoto wetu, kwa sababu tunavyowalea wanapofika sasa ule muda ambao wanaanza kupata zile stress, ndio yale malezi yanarudi na yanalipuka kwenye kipindi kile ambacho sasa wamekuwa watu wazima. Na kwa upande wa serikali basi ningeshauri kwamba tuwekeze nguvu sasa kwenye upande wa afya ya akili, kwa sababu nguvu nyingi tumewekeza kwenye upande wa nini? Afya ya mwili. Yes.
Naam, shukran sana Dr. Filimina, na kwako sasa Mwamnyanyi.
Nafikiri dokta ameagusa moja kati ya pointi muhimu ya malezi. Nafikiri huko ndio kwenye mbegu ya kutengeneza watu bora wasipate changamoto hizi ambazo tunazungumza. Kwa hiyo kwanza watu waache kuwa wazaaji wawe wazazi.
Watu waache wazaaji.
Kuwa wazaaji wawe wazazi.
Sawa sawa.
Usiishie tu kuzaa alafu ukamwacha mtoto au mtu uliyekuwa naye au unayekaa naye kwenye mazingira ambayo hujui anatengeneza identity ipi kwenye kuishi kwake. Hiyo nikiwa na maana kwamba kama umegundua changamoto mapema, Kama inahusiana na tiba ya mwili, ipeleke kwa madaktari kama alivyo dokta hapa.
Ndio.
Na tumeonekana hatuna mazoea hayo pia ya kupeleka kwa daktari wa afya ya akili.
Kama umegundua kwamba yes, kama unajua sawa mwanangu anaanza kupitia changamoto za saikolojia kwa sababu ya kutofanya vile ambavyo unajua ni utaratibu wa kuishi, anza kufikiria kupata wataalamu wa saikolojia ili tuweze kumfanyia counseling. Lakini kwa jamii nzima nafikiri jambo kubwa ni kuanza kutoa elimu ya kutambua changamoto za afya ya akili. Shida tulionayo kubwa sasa hivi ni kwamba watu wanakuja kwenye kutafuta msaada wakiwa wamefikia climax, kile kiwango cha juu, hitimisho kule juu. Lakini hapo kwa mfano anavyotembea barabarani, anatupa mikono, anaongea mwenyewe, anajiona bado yuko sawa sawa, hana shida yoyote. Au mtu ameshafikia hatua kama ya isolation, kwa zungumza dokta, kwenye sonona, anaamua kujitenga, anaamua kukaa peke yake, hataki ule ushirika, anaamini kwamba itaenda, itafanyaje, itaisha. Kumbe inavyoendelea gradually inakuwa, mwisho wa siku anafikia kipindi au hatua ambayo hawezi tena kucontrol, ndio anaanza kutaka msaada kwa wataalamu. Lakini tukiwafahamisha dalili za awali waweze na namna ya kuzicontrol kwenye masemina, makongamano, kwenye vipindi kama hivi tunavyozungumza sasa hivi, kwenye media, nafikiri tunaweza tukaokoa jamii kwa sehemu kubwa sana.
Naam, asante sana.
Naam. Naam.
Shukran sana Geoffrey Mwamnyanyi, mtaalamu wa saikolojia, lakini tunakushukuru pia Dr. Philomena Scarion ambaye ni daktari wa afya ya akili pamoja na mkurugenzi wa Mental Health Tanzania. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi, lakini kubwa kujali afya zetu za akili, kuweza kuepukana pia na kupunguza matukio haya ya kiukatili, mengine pia yakipelekea mauaji, lakini bado tunaendelea naye, tutarejea baada ya mapumziko mafupi.